Kitu ambacho baada ya kukutana na watu hakikunifurahisha. Jamani, kwenye chama tunapoitwa kama sisi viongozi na mwanachama mwenzetu ambaye ni kiongozi kwamba nataka mule pamoja, tuwe tumeacha zile tabia ambazo wengine wanaanza kuweka mambo ya kuvuruga, kupiga simu ovyo ovyo. Kampeni ni 25 ya ubunge, 24 tunaenda kwenye viti wa vitongoji, 25 ubunge. Huyu mjumbe wa mkutano mkuu Chonchorio amekuja kurudisha fadhila mlizomfanyia kipindi anagombea ujumbe wa mkutano mkuu, mkampa kura, akaona kwamba ni heri aje akae na nyie. Na mimi nikamuuliza, na sisi Tarime vijijini unakuja lini? Akasema nikianzia mjini na Tarime vijijini nakuja. Lakini simu zimepigwa nyingi sana. Chonchorio ameita watu kwa ajili ya kuja kuandaa ubunge. Jamani, puzeni hayo wanayoongea watu, wapuze kabisa. Sisi tunajua hivi mambo ya ubunge, wabunge tunao wawili, tuna Kembaki, tuna Waitara Tarime vijijini. Sasa atakayehitaji ubunge akija 25 tunampokea yoyote. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, sina hatimiliki ya mwenyekiti wa halmashauri. 25 nikigombea udiwani, nikaenda kwenye ulingo tukagombea mwenyekiti wa halmashauri nikapata, nisipopata, nikipata tena ni nini? Nikushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa hivi tumekuja hapa kula chakula cha pamoja, tuache maneno ya minong'ono minong'ono ya kwenda nje ya kushtua hata viongozi wetu wengine wanakaa wanakuwa na wasiwasi. Nilikuwa nawaomba ndugu Mheshimiwa Chonchorio, kwa jambo ambalo umefanya hapa leo, wilaya yetu tulipata viongozi watatu wajumbe wa mkutano mkuu, wewe, Manchare na Mwango, wako watatu. Kwa kitendo hiki unachofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuungana na sisi mara kwa mara, kwa kweli tunakupongeza sana. Juzi tulikuwa kwenye na mkutano hapa, tulikuwa na mgeni mwenyekiti wa taifa wazazi, tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakupongeza sana na usirudi nyuma. Sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunapopata mtu ambaye anatupa support tunafurahi sana, lakini kuna wengine wakisikia mtu anatoa support hawataki. Wilaya Tarime vijijini na Tarime mjini ni sawa sana moja, ni kama sisi wote ni kitu hiki kimoja. Ukienda kuangalia wafanya biashara wengi ambao wako ndani ya wilaya Tarime mji ni wa kutoka vijijini. Ukienda kuangalia sisi matibabu kutoka Tarime vijijini, hospitali tunayotegemea kubwa ya Tarime mji. Na ndio maana tumesema kwamba sisi tutapeana support inapowezekana. Kwa mfano sasa hivi juzi tulikuwa tunaongea kamati ya siasa, tunasema kwamba vijijini tuna CSR, hela ambayo tunapata kwenye CSR tunaweza tukafanyeje, tukapata fungu tukawekeza kwenye nini, kwenye hospitali yetu ya wilaya Tarime. Leo hii nikienda kutibiwa Tarime, leo hii nikishindwa mimi kutetea kutoka vijijini Tarime tupate hata hela ya kusapoti hospitali yetu, nitakuwa mnafiki. Kwa hiyo jamani, sisi wote ni wamoja, tusikilizane, na mjumbe anapotoa shukrani tumsikilize kwa makini, na tusiwe na mambo mengi, tusichanganye viongozi, tuachane nao wafanye kazi zao. Atakaye nielewa kwamba tuna wabunge wawili ndani ya wilaya Tarime na mjini na Tarime vijijini, amenielewa. Wenye viti wa halmashauri tunao wawili ambaye ni Komote na mimi Simeon Kilesi Samuel, mtakuwa mmenielewa. Kwa hivyo hapa tunafurahi.
Tunakula chakula pamoja na mjumbe wetu, na tunasubiri tena wajumbe wengine wale waliobaki na wenyewe waje kutushukuru kama huyu alivyotushukuru. Tule chakula cha pamoja, itakuwa shukrani kubwa sana. Kwa hiyo mjumbe Mheshimiwa Chonchorio, waambie na wenzako bwana, waje tufanyie sherehe kama hii, tule pamoja kama wewe ulivyotuona kwamba tunakula pamoja. Na pia sasa hivi jamani, mimi nawaomba kwa kiongozi yoyote ambaye ana uwezo wa kuweza kuungana na wanatarime Chama cha Mapinduzi, anakaribishwa, anakaribishwa. Mimi mwenyewe hapa nina mpango kama mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime vijijini kuonana na bodaboda wa Tarime mji wote, nina neno ambalo nataka niongee nao. Kwa hivyo bodaboda kama wako hapa, wakati wowote mimi mwenyekiti wa Tarime vijijini nataka niongee nao. Nikitoka hapa naenda kuongea tena na bodaboda wa Tarime vijijini. Tunatafuta mahusiano ndani ya chama, tusigawanyike. Chama chetu ni kikubwa na chama chetu cha Tarime mjini na vijijini, hatutaki watu watudharau kwamba sisi tunapenda vita au tunapenda ugomvi. Tunataka tuwe kitu kimoja, na majimbo yote haya nawahakikishia yako salama na yote yatarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. 24 wenye viti wa vitongoji na vijiji, 25 kwa wabunge. Mimi naamini itakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana, nimepata nafasi niongee, nimeona niongee kabisa nimalize, kwa sababu mjumbe atakapoongea neno kama litanigusa, naomba unipe nafasi, usije ukanizuie kwamba aliongea mara kwanza muda mrefu. Neno likinigusa akiongea, kwa maana sisi wanasiasa tunategemea maneno. Mtu akiongea neno zuri unalisapoti kwa nini? Kwa uzuri. Kwa hivyo mimi niko pamoja na wanatarime. Mimi kwenye uraia wangu wa Tarime mji nina makazi Bomani, diwani. Mimi ni mwananchi wako Bomani. Nyamsambura kwa mheshimiwa nani Tobi ndipo ninapokaa. Ukienda kwa mheshimiwa Sabasaba tena nina makazi kule. Kwa hivyo mimi ni mwana Tarime hata kama niko kijijini. Hii Tarime mnavyoiona ni yetu wote, kuanzia vijijini mpaka mjini, ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo jambo la Tarime vijijini ni la Tarime mjini. Kama mlikuwa mwelewi, naomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuwe na umoja ndani ya wilaya Tarime vijijini na Tarime mjini, tufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi na tumuunge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwa kazi kubwa sana anayoifanya, na wabunge wetu tuwaunge kwa 100% kwa kazi wanazozifanya. Wanafanya kazi kubwa sana, na sisi madiwani tunafanya kazi kubwa sana kwa halmashauri ya Tarime mji ikisimamiwa na Mheshimiwa Komote, Tarime vijijini ikisimamiwa na Mheshimiwa Simeon Kilesi ambaye ni mimi. Mkifika kijijini ndio mtajua kwamba kazi tunayoifanya haijawahi kufanyika miaka yote, lakini sasa hivi tumetia fora. Kwa hivyo inabidi mtupongeze na mtupigie makofi wote mlioko huko kwa kazi tunayofanya. Kwa hivyo mimi nawashukuru, tuko pamoja. Mkiwa na jambo na mimi msiniogope kwa kuwa niko kijijini. Mimi ni mwana Tarime mjini, ni mwana Tarime vijijini. Mkiwa na shida niambie